Naitikarimani narudi uswahilini na robo mkononi watoto wapate aueni. Oi maisha ya mani tawini lini bongo maisha haya ningia akilini na usongo. Kama ajabu bwana nimezaliwa kidume, maisha tabu sana sijaishi kama mfalume. Maslahi na bajeti la katatu zendineti, nipo aina naishi japo si ugali samaki. Nazidi kujiwazia mimi nikisoma nitakuwa nani, na bado nafikiria je atanisomesha nani? Auze nyumba faza mashamba la ulisini, na maisha sio kusaza je atanisomesha mimi? Anakosa mzururaji rodini amefata nini? Kajibu ana kipaji na elimu agenda shuleni. Eleweki wana mtuta na makosa feki tayari wameshambebesha. Raia wema twananyoa kwa makosa kubambikiwa, laiti angekuwa na pesa na imani angeenda sawia. Naitikarimani narudi uswahilini na robo mkononi watoto wapate aueni. Oi maisha ya mani tawini lini bongo maisha haya ningia akilini na usongo. Naitikarimani narudi uswahilini robo mkononi watoto wapate aueni. Oi maisha ya mani tawini lini bongo maisha haya nompenda yani pendi so mpenda ndo ana maindi. Oh jama maisha nipatashika kuna jema. Naitikari mimi narudi na robo yangu mkononi watoto koroge uji siku ipite labda moni. Kichwa kinaenda pupa niketi nipate hisia, ndo kwanza nazungusha raia mwema shalukiwa.
Ubavu TV Online. Tupo kwa mwanetu. Najua wengi sana walikuwa wanamtafuta Mandoka, lakini Mandoka ni mtu ambaye amepata trend nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii huko TikTok. Mandoka anawika sana ngoma yake ya Night Call, lakini wengi walikuwa wanamtafuta Mandoka walishindwa kumpata, lakini Ubavu TV Online tumefanya kila jitihada, tumekuja kwa Mandoka na leo tupo naye hapa kwenye backbench ya Ubavu TV Online. Mimi naitwa Shobo Dundo, niko na mwanangu Mandoka, leo tunafanya yetu hapa. Najua mengi umemiss kutoka kwa Mandoka, lakini Ubavu TV tumekusogezea Mandoka, tuko na Mandoka. Mandoka, mambo vipi?
Ya mambo shega mwanangu, shaba juu, si unajua.
Kama Kariakoo,
Kama ukizingua ndo unapigwa, lakini shaba juu kwanza, si unajua.
shaba juu, mlio mmoja
Ukileta ugaigai unavunjwa mguu.
au vipi? Bwana Mandoka, tunaona ngoma ya Night Call ni ngoma ambayo
Sio miaka 4 hata miaka 100 naweza nikasema hivyo. Lakini nilichofikiria mimi kuongea vitu vya ukweli. Na siku zote ngoma ambao unazungumza kitu cha kweli ndo kama wasanii wetu mablaza zetu waliopita walikuwa wanaongea vitu vya automatically. Kwa hiyo vitu vya automatically vinadumu hata kama utaona story kwa mtu, lakini au hata kama utaona jamii afu utaizungumzia, basi kitu kitadumu. Lakini kama utasema mabata madogo madogo yanaogelea, basi itaiti mwezi mmoja. Itaiti lakini mwezi mmoja.
ngoma ya Night Call ina miaka miwili miaka minne toka ulivyoitoa, lakini hivi karibuni yani imekuja mshindo ambao kila mtu anaushangaa kwamba Night Call inafanya vizuri tofauti na kipindi kile ulivyoitoa. Hii inakuja kwa sababu ya hali ngumu ya kimaisha, na wewe ile ngoma ulivyoandika, mashairi yako yamekuja kama ni imegusa sana jamii. Nini ambacho ulichotumia zaidi kwenye ile ngoma kwenye uandishi wako?
Ndio maana nasema uandishi nimetumia ni ngoma ya automatically, ngoma ambayo ipo sahihi. Ni ngoma ambayo ipo automatically. Sanaa ni inatoka kwenye passion ya moyoni, ni kitu ambacho kinachofanya na cha ukweli. Sio sana itadumu, sio miaka 4 hata 100, hata kama nitakufa itaendelea kudumu na kudumu, na mtu yote ataisikiliza ataingiza akilini kwa sababu ina kitu. Na sio hiyo, najaribu kufanya vitu vya automatically kuwa mimi. Lakini kuna mtu mwingine anafanya kitu, atakuja mwingine atamuiga Mandoka, hawezi kuwa kama Mandoka sasa. Na najua wapo watakuja watasema wao ndo kama Mandoka. Itakuwa kopi kwa sababu Mandoka ana madini yake mwenyewe. Na ndio hayo ndo madini, na kuna madini mengine yapo, lakini hivyo vitu vinadumugu sana. Kuna wengine sitaki kuwataja mablaza zetu waliotoka, lakini walikuwa wanafanya vizuri na walikuwa ngoma zao hata leo ukisikiliza sometime wanashindwa kupata air time kwenye media, lakini magetoni ukienda kwa mtu anasikilizwa, umeona? Anasikilizwa kweli kweli, umeona? Watu wanapenda, umeona?
Ile ngoma Night Call ulivyoitoa,
Ile mkubwa na wanawe, mimi naweza nikasema nilikuwa kipindi hicho na Nimepata kuna vitu nimevijifunza sana kupitia Mkubwa na Wanawe, kwa sababu Mkubwa na Wanawe mimi mpaka ya Moto Bendi, kabla haijakuwa ya Moto Bendi nipo, mpaka ina trendi, mpaka inakuwa kubwa ya moto, mpaka wanavunjika, mimi bado nipo. Na nipo na Mkubwa Fella, na sio nipo na shoboka, lakini Mkubwa alinituliza na project zipo ambazo tumefanya ma video nani hajafanikiwa kutoka, umeona. Ila ile project mpaka mimi naiandika Mkubwa na Wanawe, mimi ile kampuni ya kushuti video iliniomba nishuti video, lakini Mkubwa pia akaniruhusu na nikashuti. Na mimi ile video ndani, kusema kweli, nilikuwa namtaka Mboto, na nilimwambia Mkubwa namtaka Mboto ndani, akaniambia Mboto utafanya naye kwenye ngoma zingine, lakini alishindwa kukubali mawazo yangu. Lakini akasema kwa sababu hao jamaa wanaofanya video wamekuomba, wanatarai, yani hatujajua matokeo ya video. Je, tukimuita Mboto alafu Mboto tuna basi Mboto kama unamfeel utafanya kwenye video nyingine, lakini mimi sio lengo kufanya na Mboto kwenye video nyingine. Mboto mule anakaa akicheza kwenye vitendo, ndio maana nikamwambia Faza, umu namtaka Mboto aoneshe matukio, na maana ngoma video ingekuwa kubwa zaidi ya hapa. Na video ilivyoisha mimi nimemnyenyekea Mkubwa, naweza nikasema kwa shobo, kwa sababu Mkubwa hakutoa chochote kusema bwana kafanya video 1 2 3 nini, hakuamua. Ila mimi niliamua kwa sababu ya kampuni iliniambia nikamshirikisha, na kwa sababu nilikuwa chini ya Mkubwa, nikamwambia tufanye ngoma, mbona inaenda audio, tukafanya. Na nilivyoleta video ilivyoisha nikamletea Mkubwa, unaona Mkubwa video akaniambia kwa video ipo fresh, kila kitu fresh, lakini quality kidogo miayusho, kwa hiyo Mandoka lakini iachie. Na kwa sababu mimi nipo Mkubwa na Wanawe, ile video jamaa walionishuti wakaandika Mkubwa na Wanawe, kwa sababu nilikuwa na present Mkubwa na Wanawe, ndio kilichotokea. Ndio maana na video Mkubwa na Wanawe, kwa sababu kipindi. Lakini ndege ipo kwenye tundu miaka 3, ukaja kumfungulia ndege anaweza akaruka hapa akatua pale tu, alafu akasema huyu mpumbavu kanifungulia huyu kwenye tundu langu, mshenzi huyu.
Kazi anayo.
Lakini kumbe ndege umempa uhuru, lakini akasema kwa nini kanifungulia kwenye tundu langu? Lakini kumbe ndege wewe umemkamata, umempa uhuru tayari. Lakini akasema kwa nini anifungulia kwenye tundu langu? Ndio kilichotokea kwa Mkubwa. Watu wengi wamelizika na Mkubwa na Wanawe. Kuna watu wamepotea, sio mimi, wengi tu, kwa sababu walishafungiwa, walivyoachiwa, nitafanya nini? Nitafanya nini? Umeona, yani haelewi, ni kama ndege kafungwa muda mrefu kwenye tundu afu kaachiwa huru, bado anasema da, tundu langu limebomoka. Umeona? Umeelewa? Yani sijui ushanielewa, kwa sababu maumivu natakiwa akili ya ziada ya Mungu. Yani mimi mwenyewe nilifungiwa, umeona? Hata nilipovunjiwa tundu mtu fulani wa Kiswahili, ndo maana na mimi nilikuwa Mswahili, naishi na wanangu, sijaisha siku moja kwa malingo, nipo Mkubwa na Wanawe, na sio sipo kimagendo, nipo kwa sababu Mkubwa ananikubali. Lakini kipindi hicho nilionyesha nguvu yangu na nikaendelea kusurvive, na hata sasa hivi naishi na wanangu, na ndio maana nakwambia mimi nimetoka Tasuba, nimetoka Kusini, nimetoka Morogoro, na bado lakini nahitaji tagi, lakini ni jeshi la mtu mmoja. Lakini Mkubwa sio yeye anipigie simu, mimi nilimpigia simu mwenyewe. Baada ya kuna ngoma moja nilifanya inaitwa Mkejina, nikamwambia sielewi, wewe ndo baba, nafanyeje nipate angalau ugali tu, nisitoboe, nipate ugali tu. Light Mkubwa ungenitambulisha kwenye media leo ngoma moja Mandoka ile unamtambulisha hapa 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 Stage Channel, Mandoka anaenda. Lakini hajafanya hivyo. Ngoma walipokea wananchi, na ndio maana ngoma ile Gabo Zigamba alikubali, na ile ngoma iliingia kwenye Safari ya Gwalu. Umeona? Na ngoma Safari ya Gwalu kapata tuzo 3 kupitia ile Gabo ile movie story. Mbona story kama netikali ile movie, umeona? Mawazo ya watu yanatumika kufanikisha watu wengine waendelee. Umeona? Lakini dua ingefanyika China, ngoma yangu ingeenda mule kwa J3 saizi na gari 3 mwanao, umeona?
4, 5 maisha unayo.
Maisha ninayo. Ila no, anyway, mimi dua, au sio bwana? Tunavumilia, au sio bwana? Alafu tunaona hii bongo, au sio bwana? Kuhusu ya nyuu ya moto. Ndio maana nakwambia haiwezekani mimi hata waiti bado wadogo zangu, hata wawe wakubwa duniani bado wadogo zangu. Mimi bado babu kwa wao, lakini so, kuna wengine mimi mablaza, kwa nini naita mablaza nini, walianza hivi na hivi, lakini kwa nyuu ya moto mimi bado wadogo zangu, kwa sababu mimi passion yangu na uelewa wangu naweza nikawaelekeza wale. Umeona? Kwa sababu wametokea mikono ya fedha ni madogo, na nyuu ya moto na mziki ni kama kula mbakishie baba.
Ushawahi kucheza ule mchezo kula mbakishie baba? Tunakula mbakishie baba kula.
Mnyama baada ya kuongea yale maneno kwamba usogeze hii mic bwana, hiyo hii mic unatumia wasanii wa Singeli bwana, sijui na nini. Wewe umeipokea vipi kama artist wa Singeli na
Nimepokea vibaya sana. Niambie kwa nini? Kwa sababu nikwambie kitu, mimi nimefanya game kupitia Kibla Juma Nature sana Kiroboto, namkubali very well.
Kiroboto?
Kuna vitu mwenyewe nikikaa naye brother nitamwambia kuna vitu mimi nashindwa kujivunia kwa Juma Nature, ila mimi nitakuja kuwa nini? Example, yani nitakuja kuwa mfano. Kwa sababu gani? Juma Nature kuna vitu siwezi kuviongea, nikikaa naye nitamwambia. Ila kama asingeongea Juma Nature hivyo vitu hawezi kuongea. Ila TID naweza nikasema neno kama baya, umeona akili yake fupi, umeona. Kwa sababu kama akili yake fupi huwezi, si sanaa. Sanaa inabadilika. Umekuja mziki wa singeli umeshindwa kufiti, ishi na mziki wako, usiwatusi watu ambao wanafanya game lingine.
Mara ya mwisho kutoa kazi huyo mnyama, ushaona kazi yake ya mwisho kuitoa?
Sijaiona kazi ya mwisho alishima voko na alishima voko akakataa kukaa kwenye video. Ndio niliona mimi. Kazi ya mwisho alishima voko na alishima voko akakataa kwenye video. Kwa nini kakataa? Jiulize. Mambo yake ya ajabu blaza, lakini mambo ni ya ajabu. Mimi blaza wangu na nilikuwa namkubali. So nimkubali kwa game, nishaye kusikiliza nyimbo yake mwanzo hadi mwisho ikaisha. Sijawahi kusikiliza.
Mnyama
Sijawahi kusikiliza nyimbo ya mwanzo hadi mwisho ikaisha. Napenda anapobiduka biduka sarakasi kwenye show, umeona kwenye nini au sio umeona?
shek shek zile.
Comedian umeona, yani comedian umeona. So message mtu anaweza akasema akaongea nini? Hawezi mtu akasema. Umeona?
Jifunze kutoka kwa Mandoka na Itikali, ngoma ambayo imefanya vizuri miaka 4, alafu 2022 TikTok imekuwa kubwa sana.
Umeona?
Naona hadi baadhi ya majeshi ya Tanzania wanaimba kwenye mafunzo yao ya kijeshi ngoma ya Night Kali. Tunajivunia vitu vingi sana kutoka kwa Mandoka kuhusu na Night Kali, lakini pia naona mambo yamekuwa mengi sana kwenye mziki wa Singeli.
Nashukuru.
Unafikiria Night Kali kuja kuirudia tena?
Na nafikiria na nishairudia.
Oh yeah.
Uwezo wa Mungu ile inaitikana nimerudia na blaza wangu Tundamani. Mwana mtu mbadi nishairudia na suni kwa uwezo wa Mungu tutaiachia. Na blaza Tunda amesafiri ameenda Dom na atarudi nafikiri baada ya siku mbili tatu atarudi. Unaona bwana, na meneja wangu Chambuso, na yeye ndo yuko na yeye namuita Chambuso kwa sababu meneja wangu namuita toka amenilea toka ya moto. Lakini kwa sasa hivi Chambuso sio meneja wangu, umeona, kwa sababu yeye ndo meneja wa Tunda. Mimi sasa sina meneja. Ila Tunda blaza amebless Doka mdogo wangu tufanye jambo. Na yeye mwenyewe atabless na kazi itaachiwa. Ila sina meneja. Lakini baada ya siku tatu atarudi, tutapanga process ya video, video itafanyika. Nafikiri mwezi huu kwa uwezo wa Mungu tutaachia kazi. Na sio kwa sababu imetrend TikTok, umeona. Ni kwa sababu tu ya Tunda mwenyewe akasema bless tufanye mdogo wangu. Ndio maana Chambuso akasema Tunda ana bless anakukubali. Anakukubali kwa lipi? Kwa sura, kwa mavazi, kwa nini? Au la sura yangu pana au nywele zangu nachana. Anakubali kwa sababu nini? So hiyo ni itikadi. Kuna baadhi ya kazi ashazisikiliza na ndugu wangu ana huruma brother Tunda, respect. So watu wachache sana kama hao mastar, alafu wanamuona mtu anahangaika akasema wewe mdogo wangu wewe nakukubali. Wachache sana. Watu wanavunga brother. Ndio maana nizungumzia hivyo, lakini kama brother tunazungumzia hivyo, kwa hiyo mwezi huu kazi itaachiwa, umeona. Lakini kama brother TID, unaona, nikasema akili yake fupi, umeona. Sijui yani sijui kwa sababu gani, sijui upumbavu, madawa, sijui nini, sijui kwenda miayusho, umeona bwana. Sijui kushakamata, sijui mazingira, sijui nini, kukaa kama maabusu, sijui kafanywa nini maabusu huko mpaka akili imedata. Hatuwezi kuelewa kwa sababu
Sababu ukiangalia kwa wasanii wa Singeli wameshika sana ili soko la muziki wa Bongo Flava, wamepindua nchi tuseme. Singeli imekuwa juu zaidi ya Bongo Flava sasa hivi. Tuna mastaa wengi wamefanya Singeli tofauti.
mimi kwanza siwezi kusema Singeli ipo juu zaidi ya Bongo Flava, umeona. Kila kitu kinajitegemea, umeona. Kila kitu fanya, hata reggae unaitendea haki reggae, yani wewe feel lazima utakuwa na watu wako tu brother. Nilikuwa nimeshuhudia show ya juzi ya serikali ya sensa, lakini mbona Chege kaja kaua, Sholo Mwamba kaja kaua, umeona. Mbona nani huyo Kasimu Mganga kaja kaua, umeona.
Mbona kila mtu kaua kwa nafasi yake? Wewe why unaogopa? Yaani watu wanafanya vitu vyao afu unaogopa. Wewe fanya kwa uwezo wako, ukianza kuwataki wale wana vitu vyao, wewe utahama huko, utashindwa kufanya kuwakilisha. Wewe fanya game lako, ishi na watu pisi. So hii singeli tu, hata wataalabu enda nao pisi. Lakini yeye mwenyewe uhaba wa akili, ndio maana nasema akili fupi kwa mtu mwenyewe, na wengine wanafanya tofauti, na wengine huwezi kusema wewe lazima watu wafanye kama wanavyofanya wewe. Hiyo itakuwa sio sanaa. Na ndio maana singeli imekuja, labda uoga wa madini kuishiwa, na sio yeye, ndio maana yeye ni kama balozi. Kuna watu wengine wanakuja wanasema akikutana na msanii wa singeli leo itakuwa noma, ananyong'onyea, ana hofu, anaweka chuki. Hamna, muziki umebadilika, na sisi sio wafanyaji muziki, sisi ni watendaji, lakini wafanyaji walioishi mpaka inaenda ni wananchi. Wananchi washaipokea na wananchi ndio wanafanya hivyo. Wewe ishi nao, sio kama wewe wakupokea, wanakupokea. Usichukie huku kwa sababu anakubalika sana nikamchukia. Ongeza matilio wewe mwenyewe. Ukichukia tatizo hilo, unashindwa, unakandamiza mpaka nchi. Kwa sababu leo msanii kama wa singeli labda wa Sholo Mwamba akaenda kupeperesha bendera ya nchi Tanzania, anaita mafanikio anapata kupitia Sholo Mwamba. Mandoka akatoka akaenda huko mbele, sijui bendera inapepea. Lakini wewe
Sibilo wameke umewasha hapo?
Mm.
Hebu shazima.
Hapo nimewasha tu.
Hapo sawa. Twende.
Mandoka ulikuwa kimya sana. Tunajua ulikuwa chimbo unaandaa vitu gani, lakini sababu ambayo ilofanya Ubavu TV kutafuta Mandoka na hadi leo tunafanya interview na wewe hapa ni ngoma yako kali ambayo ya Night Kali. Wapi ulipokuwepo ambapo ulikuwa kimya mpaka sasa hivi tena naona umeibuka kwa TikTok? Nini ambacho unachokifanya baada ya ile ngoma Night Kali ambayo umeshaitoa?
Mimi nilikuwa kimya, watu ndio wanasema nilikuwa kimya, lakini mimi nilikuwa naongea. Bado nilikuwa naongea, ila nilikuwa sisikiki. Na sikupewa nafasi nisikike. Umeona? Lakini ili upate nafasi usikike dunia leo, na hiyo haikataliki. Lazima uwe na watu, umeona, ili usikike. Unaweza ukasema lakini usikike. Hata mtoto mdogo hawezi kujifunza kuongea bila ya watu ambao analelewa nao. Akazaliwa tu akaweka polini au aishi na manyani, ataongea lugha ya manyani. Umeelewa? Lakini kama wewe unaishi na watu, basi utasikika kupitia watu.
Mandoka ni mtu ambaye unaongea, ni mtu wa mafumbo mafumbo sana, au yani unabanabana sana maneno, yani hauhitaji kuweka uwazi manyani na nini na nini. Iko hivi.
Ndio maana
Hivi karibuni kuna show nyingi ambazo zilikuwa zinafanywa na media tofauti ama radio tofauti, tour ilikuwa zinazunguka na nini kuhusu show mbalimbali za wasanii ambao walikuwa wanapata kipato kutokana na zile radio ambazo walikuwa wanafanya nao show. Kuna radio yote ambayo ilishafanya show na wewe na ngoma yako TikTok inafanya vizuri sana ya Night Kali?
Sijafanya show mimi za radio. Sijafanya show za radio. Sijafanya show za radio yoyote, sijafanya sijui Fiesta wala muziki mnene, sijafanya hiyo show.
Ulikuwa kimya sana. Ukimya wako ulikuwa unasababishwa na nini?
Na ndio maana nikawa nasema nilikuwa kimya, lakini watu nilikuwa bado naongea, ila sauti ilikuwa haisikiki. Na kwa sababu gani haisikiki? Kwa sababu nikasema dunia ya leo na haikataliki. Ili usikike uwe na watu. Ukiwekwa na manyani ukiongea, hata mtoto akizaliwa ukampa manyani wamlee, ataongea lugha ya manyani. Ukimpeleka China mtoto wa miezi 3 ataongea Kichina. Umeona? Umeelewa? Mimi sasa unaweza kusema kwa nini usikiki? Nilikuwa sisikiki. Naongea lakini sisikiki kwa sababu sipo na watu blaza. Na mwanzo nilikuwa na watu, mimi niliamini kwenye watu. Miaka 6 nipo kwa Mkubwa Fella blaza. Na niliamini Fella ndio kila kitu. Lakini baada ya kutoka Fella nilikuwa naishi kwa kusumbua watu ili nisaidie, nisifanyeje, na ahadi zinakuwepo, tunakubali sana, hii show zinapigwa sometime, yo noma sana noma. Lakini maajabu bado zero. Lakini mimi naamini kwenye mipango ya Mungu, sio uchawi wala ni mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu, Mungu akijalia bless, Mungu anajalia. Au pia Mwenyezi Mungu lazima umpate mtu sahihi ambaye kufanya naye maisha.
Kiatu kibovu akivaa mwenzako ama kiatu kibaya akivaa mwenzako, akivaa wewe kiatu kinakuwa hiyo ni baadhi ya maneno ambayo ipo kwenye ngoma yako ya Night Kali. Kabla ya ngoma haijaanza video, kuna neno limepita hilo limesema kwamba kiatu kibaya au kiatu kibovu akivaa mwenzako, akivaa wewe Mandoka, waambie
Kiatu kibaya kikivuliwa, ukikivaa mwendo mdundo safari hiyo.
hilo ni neno ambalo kwenye ngoma yako, video yako ile ya Night Kali,
Kiatu leo tunamaanisha wewe mwenyewe. So tunazolea mfano wa kiatu tu. Maisha kama unaweza leo jamaa fulani bwana yupo kwenye lebo kubwa sana bwana WCB, umeona bwana. WCB wewe mbavu sana, ujinga sana. Lakini wewe haupo. Ukivaa mwanangu kidedea.
mambo yanaenda.
Umeona mambo yanaenda kicheko tu. Huko yani wasema nyuma huko noma. Lakini ukivaa kile kiatu kile mwendo mdundo.
Ulikuwa kimya sana, na mara ya mwisho nilikuwa natafuta mawasiliano yako Mandoka, nikaambiwa uko Bagamoyo.
Ndio.
Bagamoyo kulikuwa kuna nini?
Bagamoyo sisi tuliwekwa na serikali kwa uwezo wa Mungu, tuliwekwa na serikali, lakini baada ya tuzo za Mama Samia, Samia Cup ilipita. Samia Cup ilishirikisha mikoa kama 28 ya Tanzania, lakini na ikiwemo Dar es Salaam, na pia mimi nilishiriki Dar es Salaam. Tulishiriki watu hao wawili wa Temeke na Kinondoni, kuna mapacha wawili madada zangu.
Wewe na nani?
Lakini pia nashukuru Mungu, mimi yale mashindano ya Samia Cup taifa ilifanyika, nikabarikiwa kupata tuzo.
Wewe ni mshindi wa ngapi kwenye Samia Cup?
Mimi ni mshindi wa pili.
Mshindi wa pili. Mshindi wa kwanza alikuwa ni nani?
Mshindi wa kwanza bwana katoka Morogoro, umeona. Mimi ni mshindi wa pili na jembe ninalo ili hapa, umeona. Ndio maana nimetoka nalo, sijafanya unyonge wala nini, umeona.
Bwana, hii ni tuzo ya Mandoka au vipi bwana?
Umeona bwana. Mama Samia, Mama Samia Cup, umeona bwana.
Mama Samia Cup ni mshindi wa pili 2021 au vipi, Taifa Cup hiyo.
Ndio maana yake.
Hii ni tuzo ambayo Mandoka alishafanikiwa kuipata kutoka kwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mama Samia mwenyewe.
Hii ni tuzo ambayo amekabidhiwa Mandoka. Mandoka, pia tunaona kwamba wasanii wako wengi sana, wasanii wa Singeli.
Ndio.
Kwenye hii ngoma yako ya Night Kali, kuna mtunzi yoyote unaona wa muziki wa Singeli ameandika kama wewe ulivyoandika? Kwa sababu Night Kali ni ngoma ambayo inafanya vizuri. Na kwa nini tunaizungumza Night Kali? Ni ngoma ambayo imetoka muda mrefu, narudia tena, lakini sasa hivi imekuwa ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii Night Kali. Kuna msanii yoyote kama Balaa MC ambao wako hit sasa hivi, Kinata MC, Sholo Mwamba, Manifongo, Miaka Yakobe na wasanii wengine Meja, uandishi wao na Night Kali, unaona kuna kitu gani hapo?
Hatukatai muziki umebadilika sana, umeona brother. Umebadilika kwa sababu ya maono, tunaishi kwa maono siku zote. Mtu unaweza ukaona labda sasa hivi issue fulani na trend, umeona bwana, ndio mtu anazungumzia. Ndio maana sasa hivi nyimbo zingi, ex wangu madanga, sijui ex madanga chula, sijui yani, umeona. Lakini hutakiwi wewe hayo mambo kuyafuatilia sana, wewe tulia. Naamini kuna teacher mmoja, mimi nimetokea Tasuba. Tasuba nimetoka leo na siku ya 4 Tasuba.
Ulikuwa Tasuba pale.
Nilikuwa na Tasuba na nina cheti hichi hapa, umeona bwana, na cheti hichi.
Okay. Cheti cha Tasuba cha sanaa
Cheti cha Tasuba, cheti cha Tasuba hichi, umeona? Umeona Tasuba hichi, umeona hichi.
Bwana, hiki ni cheti cha Tasuba au vipi bwana?
Umeona?
Amekabidhiwa kabisa kutokana na taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, inaitwa Tasuba. Hii ni cheti chake Mandoka.
Sifanyi kwa kubahatisha, ndio maana kwamba sifanyi kwa kubahatisha. Nipo kwenye mikono ya serikali, nipo kwenye nchi yangu najiamini, umeona? Na serikali imenipa cheti, imenipa tuzo. Lakini tunasemaje? Kuna teacher mmoja alikuwa anazungumza, wewe fanya kitu kizuri, boresha kulingana na mazingira yaliyopo, ndio. Ila usifate, usiwe nyuma ya watu. Ukifanya kitu tofauti, watu watakukimbilia tu. Day yes, yani watu watakukimbilia tu.
Verse ya pili ya Night Kali inasemaje?
Nilompenda yani pendi, sio mpenda ndo ana maindi. Oh jama, maisha nipata shika, kuna jema na itikari, mimi narudi na robo yangu mkononi, watoto wakoroge uji siku ipite labda moni, kichwa kinaenda pupa niketi nipate hisia, kwanza nazungusha raia mwema shalukiwa, vijana wanamani wengi wao washazamia, enye mlie vitini nguvu kazi napotea, na itikari mani
Miaka 4 iliyopita.
Miaka 4 iliyopita, 40 years.
Vijana wengi tayari wameshazamia, wako nje ya nchi.
Vijana washazamia, wako nje kwa ugumu wa maisha, kazi inapotea.
Nguvu kazi inapotea.
Serikali kama serikali iangalie kwa nini watu wanaondoka kwenye nchi yao.
Nini angalia? Jambo la kujiuliza.
Jambo la kujiuliza. Sio mimi, serikali. Sisi wasanii kazi yetu kuburudisha, kukumbusha, kuhamasisha, kuongea haki, yani kufanya vitu vingi. Umeona bwana? Sasa kama hiyo wewe mwenyewe utaipokea jinsi mimi nizungumza. Umeona? Vijana hawana amani, nguvu kazi, wengi wao washazamia. Nyie mlio vitini, nguvu kazi inapotea. Kwa nini vijana waondoke?
Hiyo ni verse ya pili.
Yes, ya pili. Naam. Kwa nini vijana waondoke? Mimi sielewi. Mimi naweza nikasema
Verse ya tatu,
hapa na verse mbili.
verse ya kwanza,
Verse ya kwanza nakwambia, kama ajabu bwana, nimezaliwa kidume, maisha ya tabu sana, sijaishi kama mfalume, maslahi na bajeti laka tatu zindineti, kwa aina naishi japo si ugali samaki, nazidi kujiwazia mimi nikisoma nitakuwa nani, na bado nafikiria je hata nisomesha nani, auze nyumba faza mashamba la ulisini, maisha swa kusasa je atanisomesha mimi, anakosa mzururaji rodini amefata nini, kajibu ana kipaji na elimu ajenda shuleni, leweki wana mtuta amakosa feki tayari wameshambebesha, raia mwema tu ananyoa kwa makosa kubambikiwa, laiti angekuwa na pesa na imani angeenda sawia.
wengi sana wako jela ambao hawana hatia. Naona umewagusa sana watu ambao wanahukumiwa kwa kesi ambazo za kubambikiwa. Hili kuna mtu lilimtokea Mandoka au kwenye utunzi wako tu kuja kuandika ukaona kwamba haya mambo yanagusa sana jamii ukaamua kuandika? Kuna mtu karibu ambao lilimtokea
Mimi niseme sana serikali yetu, sio kwa sababu serikali yetu, kwa sababu mama Samia mama yetu, serikali sasa hivi imebadilika sana. Na ukiangalia hata watu wa song zamani, ukisikia ngoma za zamani na za sasa hivi zina mabadiliko sana. Watu wamesahau sana serikali kuielekeza, kufanyaje, umeona. Lakini kwa kipindi kile watu wakupuntu kidogo muungano, Nature mwenyewe anakwambia sijui nini, anakwambia sijui nani yule, anakwambia kuna ngoma yake, anakwambia nani yule.
nani Roba una
Chanzo Nature, chanzo cha Loma ana maneno makali.
chanzo cha
Isiwe chanzo cha kuanzisha vita, umeona? Kuna watu unaona iweje misaada wapewe, iweje misaada wamepewa vilema wanakula watu wazima.
muungano, inaitwa muungano ile.
Umeona?
Mandoka na mambo mengi sana ambayo unayafahamu kuhusu
Nyuma huko nchi ilikuwa mambo, lakini sasa hivi serikali yetu imetulia, umeona? Lakini mwanzo kweli wewe kesi za uzurulaji tusiongee kwa watu washakamatwa wangapi na washafungwa kwa sababu ya uzurulaji. Lakini dakika za mwisho pesa hana, anaambiwa faini labda 50,000. Hana, ananyoa kweli. Angekuwa na pesa mambo mukide. Yapo. Sasa sisi wasanii lazima tuongee. Unaona? Yupo Lodi anasema wewe mzurulaji, maana sina kipaji, sina elimu, nisiwe Lodi kwa sababu gani? Lazima niwe Lodi.
hiyo. Ni verse ya kwanza kwenye nyimbo ya Night Kali.
No, ya kwanza.
Okay, nasema
Raia mwema tu ananyoa kwa makosa kubambikiwa, laiti angekuwa na pesa na imani angeenda sawia. Anakosa mzurulaji rodini amepata nini? Jibu wana kipaji na elimu ajenda shuleni. Hii eleweki, hii wana mtuta na makosa feki tayari wameshambebesha. Raia mwema tu ananyoa kwa makosa kubambikiwa, laiti angekuwa na pesa na imani angeenda sawia. Jigari mani narudi Uswahilini. Umeona bwana?
Night Kali Mandoka rudi Uswahilini, alafu kwenye ile video bwana ulifanya maajabu sana, ulishika kama mfuko fulani alafu ndani kuna unga, kuna wauni wanacheza kamari pembeni pale, alafu wakati wanacheza kamari wakakuvamia.
Ndio.
Umeona bwana, ule mfuko akaupola pale.
Ndio.
Haya ni maisha ambayo yako mtaani na watu kila siku wanakutana nayo hivyo vitu.
Ndio.
Kwa kile ambacho ulichokiweka pale, kwa mtazamo wako kitaendelea kuishi kila siku au kwa sababu ya nyimbo umetoa ndo basi hakipo kabisa mtaani?
Yaani kitaishiji kila siku mimi niishi vile au
Yaani yale maisha kwamba ya ukabaji mtaani au vipi bwana eh? Je, hayo maisha yataisha au kwamba ndo hayatoisha tena?
maisha yataisha? Kwa sababu sisi pia tunaweza tukayamaliza. Sisi ndio tunaweza tukawa mabalozi wa kuambia watu wa mambo wa ukame. Ndio maana nilizungumza Nimezungumza kwa masikitiko sana, narudi na robo, afu robo yenyewe angalia kwenye video, afu wanaipitia mauni.
Nimeiona robo umeshika mkononi kwenye mfuko wa Rambo ule au vipi?
Umeona? Afu watu robo wenyewe wanaipitia, afu na nyumbani nimeloa unga mwili mzima. Unga wenyewe umepasuka, wajambulia kitu, muuni sina kitu. Nimerudi na robo tu, watu wakoroge uji, lakini mwisho wa siku ile video na robo bado mtihani. Narudi watu wananipokea bado wananipa pole, umeona? Afu nimerudi na robo. Kwa hiyo maisha yataishi kwa sababu gani? Watu wote ni waelewa. Unaona? Tunapozungumza kama hivi kuna watu wengine wana imani kama walikuwa wakabaji wanaacha, sababu tunawakaba watu wengine kumbe hawana kitu. Unaona? Huzuni sana mtu kama kaba anajutia, umeona? Kwa kupitia video anafundisha, unaona bwana. Bwana kama mtu anakaba kaacha bwana, da bwana. Huyu jamaa da analia kupitia video, kama mtu ana robo, kumbe mfukoni hana kitu. Niliwahi kumkaba fulani naye sijamkuta na kitu, maskini ya Mungu ana familia kama Mandoka, ana watoto watatu, unaona kumbe mambo sio mazuri, kuna watu tunarostisha zaidi hapo, tunazidi kuongezea ma stress au sio, wanazidi kudata. Unaona? Kwa hiyo kuna watu wanaweza kaacha kwa sababu sisi tunaonesha uhalisia wa maisha yetu, mnatukaba lakini maajabu hatuna. Umeona?
Mashabiki zako wa TikTok Mandoka ndo ambao wamekuibua sasa hivi kwa kasi sana. Unaona hakuna chochote ambacho ulichowalipa, kuna watu ambao uliwanunua ukawa unawalipa wafanye promotion ya ile nyimbo yako.
Ndio.
Ni kwa uwezo wa kazi ambayo ulioifanya, kazi kubwa ambayo sasa hivi watu wengi wanaigusa, wameguswa na ile kazi.
Sasa.
Watu wa TikTok, kipi ambacho unachowaambia?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, unaona tunafanya, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunibariki, umeona, na kukubariki kazi yangu pia. Na watu wa TikTok siwezi kusema mtu mmoja mmoja, sio watu wa TikTok, wananchi, umeona, wananchi ndio chanzo, kwa sababu siwezi kusema kuishukuru South Africa na wakati wananchi ndio wamesababisha South Africa labda wanijue kule, umeona. Wananchi, mashabiki zangu na wananchi wa Tanzania, naona, na wengine wanamjua Mandoka, wengine hawamjui. Nashukuru sana Mungu na nashukuru wao kwa kusapoti. Maana mwingine anaweza akapenda kazi nzuri akatulia, lakini kazi nzuri akaipenda afu akasema mnaona kazi nzuri akatangaza, umeona? Hicho kitu cha mtu binafsi. Umeona? Mtu anaweza akapenda kazi nzuri lakini asitangaze, akabaki nayo geto. Lakini mpaka mtu kajishuti anajiachia TikTok, kumshukuru, au sio bwana? Ana moyo wa pekee ujue. Mnaona kazi nzuri bwana hiyo ya Mandoka, mnaona kazi nzuri bwana. Huyo mtu ana moyo, anaweza akasaidia Mandoka na akasaidia mtu mwingine kuonesha kazi nzuri. Kwa hiyo mimi nasema nashukuru sana, umeona bwana. Na kazi ziendelee kama mama yetu anavyosema. Na mimi sio kama mimi naanza au sio kama mimi nataka nianze. Mimi nipo katikati. Mwendelezo upo, na ndio maana akasema kuna ngoma na Brother Tunda inakuja na madini mengine yapo, umeona. YouTube huko kuna makorokocho kibao yapo, ila nimejitwist kidogo, nimefanya singeli kwa sababu nimecheza na pincha. Lakini ukisikia singeli yenyewe ukisikiliza utamwona huyu Mandoka. Ile singeli yenyewe ukisikiliza, lakini bado utamwona huyu Mandoka, huyu sio Dogo Balaa, umeona.
Na tukisema kwamba uanze kuwasha moto Mandoka, ndio kwa msanii ambao wa Singeli ambao yuko juu sasa hivi, unaweza kumzungumzia Balaa MC, unaweza kumzungumzia Kinata MC, Sholo Mwamba, Manifongo na wengine kina Meja na watu wengine kina Senator Elisha na watu wengine. Lakini ukisema uwashe moto, unahisi unaweza kumshusha Balaa ukawa juu kwa uandishi wako? Maana ile goma miaka 4 lakini hadi sasa hivi linasumbua.
Mimi siwezi kusema namshusha fulani au mimi kwanza sipo kiupinzani. Mimi nafanya kwa sababu ya watu wangu. Ushaona? Yaani mimi hizo level hizo mambo siyataki kabisa. Mtu yaani da oya. Mimi siwezi kusema hivyo, na mtu akataka kushindana na mimi, mimi naweza nikamwambia wananchi mpigeni mawe ashuke. Oya, mimi nina nguvu kubwa sana. Mimi nikisema tu mtu ninamaliza kuimba, mimi nikisema oya akija piga mawe au fanya maajabu yoyote, mimi mtu hakuna mtu anaweza kuweka bifu na mimi.
Anapigwa.
Sijaanza kuonesha makusha na nimetulia, nilikwambia mwanzo naamini kwenye watu. Sasa hivi nimejifunza mpaka nimeamini, nimejipa ujasiri, naamini kwenye mimi kwanza. Na ndio maana nakuja, na ndio maana hii tunzo nimeshiriki, nimetoka Tasuba juzi kati, umeona bwana. Na sasa hivi nafanya project na Brother Tunda, na nakwambia naachia ngoma, sina manager, lakini nakwambia naachia ngoma, nimeamini kwenye mimi.
Na mjini utafika kama ulivyofika yeye.
Nafika kwa uwezo wa Mungu, Na wanangu wanajua, wananikubali, wananchi wananikubali, na siwezi kufanya vitu ambavyo havikubaliki. Nitafanya vitu vinakubalika na vitakubalika kweli.
Mashabiki wa Mandoka, leo tuko na Mandoka hapa. Hii ni Ubavu TV Online. Mimi naitwa Shobodundo. Nimemshobokea mwanangu Mandoka, ndo kazi yangu kushobokea mastaa bwana. Kwa nini nakushobokea ukiwa na jambo lako? Kwa sababu ni mtu ambaye unagusa jamii, lazima nikushobokee. Naitwa Shobodundo, tuko na Mandoka na jambo ambalo lofanya tumtafute Mandoka ni trend ambayo ameipata kwenye mtandao wake ama mitandao ya kijamii hususan ya TikTok. Mandoka bwana, ngoma yake na Itikali imefanya vizuri sana na ngoma ina miaka 4 toka alivyoitoa. Mandoka, kuna kazi ambazo zinakuja ya kabla ya kumaliza kipindi, mashabiki zako ambao wako kwenye mitandao ya kijamii ambao wanamfuatilia Mandoka YouTube, wanaona Mandoka wako wengi sana. YouTube Mandoka ni YouTube ipi ambayo unaimiliki wewe?
Namiliki Mandoka OG. Na naweza nikasema hivyo Mandoka OG akaunti nimeshaifungua. Mimi bwana, haya mambo ya wezi wezi bwana yanatuchanganya sana. Tunaweza tukasema hii nafasi tumeipata tuongee kila kitu cha ukweli. Mwezi akikamata bwana auliwe. Bwana mtu akiiba akaunti ya YouTube auliwe. Kwa sababu gani unaiba akaunti? Umeona mimi akaunti yangu ameniibia brother. Umeona?
Okay.
Akaunti ishakuwa kubwa ameniibia. Lakini pia mimi naachia ngoma. Kuna watu wengine nyuma baada ya siku 4 wanaachia ngoma hii, wala search ngoma unakuta unaona ngoma mtu mjui unampata wapi? Unajua ngoma kashaachia ngoma yangu tawile mpandisha karibu watu 4 sio ngapi. Huyu jamaa ananiona mimi mpumbavu, mimi sio mpumbavu, umeona? Wanaachia ngoma, yani sometimes kuna vitu, sometimes unapata hasira sema ukimwona mtu yani sijui msambaratisha, sijui mtie, yani mtie sijui kama maji ya beti yapotee, umeona?
Tukae tayari kusubiri ngoma mpya ya Mandoka na Itikali ambayo featuring ni Tunda Amani. Ngoma isha ya studio.
Ngoma ishaisha. Na hii ngoma inaitwa ile inaitwa Itikali, umeona? Ila mistari verse yangu nyingine, verse ya Tunda nyingine, ila chorus lile lile. Itikali mani narudi uswahilini, robo mkononi watoto wapatia uweni, oi maisha ya mani tawini lini bongo. Ndio verse chorus. Lakini verse mimi nimeongea madini mengine. Kila kukicha maisha nipata shida, fadhali ya jana leo kama uwanja vita. Suzi kaolewa kwa laka ya maisha, la Juma kachelewa kakutana na Aisha. Sijuti kuzaliwa ninaishi, la kukosa kufanikiwa si riziki. Oya.
Chorus ndo zinapiga.
Naitikari mani narudi uswahilini, na robo mkononi watoto wapate aueni. Sasa Tunda ndo kakanyaga sana, yani kakanyaga.
Bwana. Huyo ni Mandoka, tuko na Ubavu TV Online. Mimi naitwa Shobodundo. Mengi ambayo ulikuwa unayasubiri ama kutaka kusikia kutoka kwa Mandoka, naamini umesikia vitu vingi sana ambavyo Mandoka amezungumza hapa kwenye backbench ya Ubavu TV Online. Mandoka, cha kumalizia, mashabiki zako na kuachia mic, ongea na mashabiki zako, wanakupata vipi na nini, vitu vingi ambavyo vinakuja.
Ndio.
Muda ni wa kwako Mandoka.
Cha kumalizia bwana, watu wanatania sana sanaa, umeona? Ndio maana nikasema mtu kama vipi akikamatwa kwenye sanaa anaiba akaunti ya mtu auliwe tu. Umeona? Sanaa sio mchezo mchezo, umeona? Tunaifanya sanaa, lakini sanaa ukiangalia sanaa ni mfano wa dini, umeona? Tunaifanya tuna machungu nayo, umeona? Wewe kama unaiba akaunti ya mtu ukikamatwa, bora serikali ipitishe kabisa mtu auliwe, umeona? Kwa sababu anarostisha, akimrostisha msanii, anaweza msanii akawa kioo cha jamii na pia anategemewa na taifa, akarostisha mpaka taifa kwa sababu ya mtu mmoja tu, kwa sababu ya ujanja janja wake kuchezea simu ovyo, akaharibu mazingira na nchi akajidimiza. Umeona? Auliwe mtu ambaye anaiba akaunti ya mtu. Akaunti yangu ashaniibia, hasira nilizozipata ningemuona live, ningemkamata, ningemficha, singeonekana mpaka leo. Umeona? Ila sasa hivi sijaachia ngoma, naachia hii ngoma. Akaunti yangu suni ina ndo naiachia Mandoka OG, sijaachia ngoma, nishafungua akaunti. Napandisha ngoma hii na goma na Enoki Bela Dibezi, watu wanambezi sana, lakini Enoki Bela namuamini na amepita kwenye singeli, kwenye mdundo ambao ana feel Mandoka, Enoki kapita na bezi lake. Karibu. Goma inaitwa Mwali na Tundamani nakuja. Zitaenda double double, afu nitakuja mimi mwenyewe, kuna goma la mwisho linakuja. Unaona uzeeni itakuwaje? Hilo goma la mwisho sisemi itakuwaje, lakini uzeeni itakuwaje? Mashabiki zangu, watu wangu kwenye Instagram unanipata Mandoka TZ.
Usikate kate, nyosha moja kwa moja Mandoka TZ, andika Mandoka TZ. So Mandonga, Mandoka TZ. Umeona unanipata pale. Ni follow au sio bwana? Utaona maajabu yote. Facebook Mandoka huko, au sio bwana? Tuache kila pande tupo. Umeona bwana?
TikTok.
TikTok, mi TikTok bwana, mtandao huko ni sina maajabu. Ndio nafungua sasa hivi TikTok. Nilijisahau kidogo, umeona? Haya mambo wasanii vichwa vinatuuma sana, tunahitaji tuwe na watu kuna muda, umeona, wasomi. Msanii ana Mungu kaja bless. Lakini oh, sasa hivi kuna mtandao sijui unaendelea, sijui kuna nini kinaendelea huko. Haya mambo ya wasomi. Wasomi sio kama wasomi, mimi sina elimu, ila wasomi siwezi kumpa mtu sio msomi. Niendeshee mtandao wangu, nikupe wewe msomi, niendeshee. Bwana Shobodundo, unaelewa? Kwa sababu kuelewa tu ni usomi. Lazima nikwambie bwana, niendeshee hiyo Instagram, niendeshee TikTok, niendeshee sijui nini. Kama sio msomi siwezi kukupa.
Sawa sawa.
Lakini wasomi naweza kukaa nao, wasomi nao sometimes wana akili za kitapeli tapeli. Umeona?
Wape zawadi wanao wa TikTok ambao wanakutazama kwenye Ubavu TV online, wamekupa credit nyingi sana.
Umeona? Ila sio wasomi. Sasa hivi tumeamua kurudi. Mwenyewe nashikilia mitandao yote. Insta, TikTok nakuja, kila kitu nakuja mwenyewe, Facebook kote huko mpaka duniani. Dunia sasa hivi imekuja Tanzania kununua kazi. Kuna Tunko, nilikuwa na Promfaki Majani juzi kale, kuna mtandao unaitwa Tunko. Siwezi nimeutaja hapa, lakini kama vibaya, lakini nimeutaja. Na mingine Boomplay wapi au sio bwana? Si ipo najitangaza sio vibaya. Hayo mitandao yote inanunua kazi na kazi watu wasanii wananufaika. Umeona? Na sasa hivi nitamiliki mwenyewe. Msomi akija aje nampa mkataba wangu. Unaona?
Bwana, huyo ni Mandoka.
Umeona bwana?
Mandoka tupo naye kwenye backbench ya Ubavu TV online. Bwana Mandoka, tunamalizia kwa shukrani ambazo wanetu wa TikTok ambao wamekuleta sana mjini kwa kipindi hiki. Tunatakiwa tuwashukuru sana watu wa TikTok.
Ndio.
Kwa sababu bila watu wa TikTok bwana Mandoka, sisi Ubavu TV tusingekutafuta. Kwa sana kutafuta kwa sababu TikTok wanakuhitaji wewe. Kwa hiyo wanao wa TikTok tunatakiwa baraka uwape kwa hilo jambo walolifanya kwa mtuma mabando yao mengi, muda wao wamejishuti video mbalimbali kwa kuhakikisha wewe Mandoka kukurudisha tena mjini kwenye mtandao wa TikTok. Wanao wa TikTok bwana, wape raza, alafu wape heshima zao bwana, wamejitahidi sana wanao wa TikTok.
Sasa kwanza watu walisema Mandoka kafa, yeye ishavuma sana. Lakini sijafa, nipo na survive, umeona. Ukimya wangu natoa sauti ilikuwa isikike. Sasa hivi sauti ishafunguliwa na nasikika. Ishaamua kusikika. Niko na Shobodundo au sio, niko na Ubavu TV mwanzo mwisho, tunasebenza na wengine watakuja kwa uwezo wa Mungu. Tunaamini sana kwenye Mungu sisi. Au sio, sio ndumba ndumba, au sio baba wa ndumba ndumba ndumba, hamna ndumba. Mungu azidiwi na ndumba Mungu. Wewe loga ndumba, fanya maajabu yako, lakini Mungu azidiwi na ndumba. Wanangu wa TikTok nashukuru sana, kama nilivyoelekeza mitandao yangu inapatikana huko, au sio bwana? Mandoka Mandoka tu kokote utampata. Ulizia hata msanii namtaka Mandoka, msanii wote wa Tanzania anapatikana Mandoka kama unanihitaji mimi. Ukimpata msanii wote wa Tanzania unampata Mandoka, hata kama kuna show nataka Mandoka, hata Diamond ukimwambia nataka Mandoka unanipata mimi. Umeona? Sababu naamini hilo, wote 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 wa Tanzania unanipata mimi kwa njia zozote zile. Unaona? Ila Instagram namba zangu zipo pale, ndio mtandao kwangu mimi huo. Unaona? Nashukuru sana TikTok, au sio bwana? Ndo mimi hapa, kama watu wengine walijitokeza kwa Mandoka, Mandoka feki, ila ndo mimi Mandoka OG, au sio? Kichwa mtama, nikisema shaba juu, shaba juu, kiyumba ndo napigwa ya mguu. Ila hii naitikari mani narudi uswahilini na robo mkononi, watoto wapate aueni. Oi, maisha haya mani ntawini lini bongo, maisha haya niingia akilini na usongo. Kama ajabu bwana, nimezaliwa kidume, maisha tabu sana, sijaishi kama mfalume. Maslahi na bajeti laki tatu haziendi neti. Oya, haziendi neti laki tatu, afu wauni mnaishi ugali sio samaki, mwendo wa bamia, afu kilo safi. Tunajua no stress. Niko na mwanangu Shobodundo, niko na wanangu wa Ubavu, Ubavu, Ubavu wa Ubavu TV online wametisha sana, usio hapo hapa ndo Mboi hapo mjini Kijichi, umeona?
TV TV online, TV online.
Ingia mjini Kijichi, mjini Mbagala yote yangu, umeona bwana? Ndio maana kuna duli langu linakuja hilo Mbagala, najua we nani?
Umeona?
Pamoja sana.
Alafu na dude na zawadi ya Mama Samia nakuja. Kuna ngoma kubwa nakuja, Taifa Letu. Nimempiga mwendo wa maisha na itikadi. Taifa Letu. Nimeongea nini? Utasubscribe channel yangu Mandoka OG, maajabu utayaona humo. Taifa Letu limetokea wapi? Limefikia wapi? Linakwenda wapi? Ila ngoma inaitwa nishaifanya na iachia somo.
Taifa letu. Pamoja sana.
Nashukuru sana.
Bwana huyu ni Mandoka anakuambia hivi karibuni kaa tayari kupata nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Taifa Letu, ngoma ambayo special.
Hiyo zawadi ya serikali ya Mama Samia hiyo.
Hiyo ni zawadi ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia. Sasa unaona maajabu yote haya? Haya mambo yote si yametoka kwa Mama Samia.
Okay.
Cheti Mama Samia. Hiyo sio official.
Ametoa yeye.
Hiyo muda wote inaweza katoka Mama Samia. Hiyo ndio tunzo yake Mama Samia, na hii ya mambo yote ya Mama Samia na sisi ndio serikali yetu. Na sio kwa sababu kanijali mimi, ila Mama Samia si mama ndo rais wa kwanza wa Tanzania mwanamke. Kwa nini tumpinge? Tumsapoti. Umeona? Kama kuna sehemu labda tuelewi, sisi tunamkumbusha wajibu wetu wasanii, au kuna ubaya?
Yeah man. Tulikuwa na Mandoka, ni msanii wa Singeli ambaye anafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania, anaitwa Mandoka. Mandoka ni msanii ambaye ngoma yake ya Night Kali, ngoma ambayo ilishafanywa ama ilishafanyika ndani ya miaka 4 iliyopita, lakini hivi karibuni ngoma imekuja kuwa juu sana, imekuja kuwa hit song kwenye mitandao ya kijamii au hususan TikTok. Ngoma imemnyanyua sana Mandoka, ngoma inaitwa Night Kali. Tulikuwa naye kwenye backbench ya Ubavu TV online, na mimi naitwa Shoborundo. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. TikTok ni Ubavu TV, Instagram ni Ubavu TV, YouTube ni Ubavu TV. Usisahau kusubscribe channel YouTube yetu Ubavu TV online. Facebook pia tunapatikana kwa Ubavu TV online. I'm signing out. Nilikuwa na Mandoka, nyuma kamera niko na mwanangu Dula TZD R, pamoja sana baba mkwe.
Oa, shamba juu. Ukibisha unapigwa ya mguu.
Oh yeah.
Shaba juu, ulaian kama Guantanamo. Au sio bwana?
Yeah.
Sebenza ulaian kama Guantanamo. Shaba juu, kibisha unapigwa ya mguu.